Nimezungumzia kuhusiana na Harmonize kutokujaza show Burundi, kuhusu show ya Burundi. Mimi kulalamika kuhusu show ya Harmonize kutokujaa Burundi uwanjani. Nimeona baadhi ya watu wamenitumia DM na nini kwamba kujaza haikuwa sound check kweli ya kujaza. Hem, tuzungumze tu kweli jamani, tuache unafiki. Uwanja huo huko Gitega ambao unachukua zaidi ya watu 40,000, uwanja wa michezo unachukua watu zaidi ya 40,000, unafika 50,000. Wewe unashangaa Harmonize kutokujaza uwanja kweli? Uwanja, mimi mwenyewe nilivyoona ile show ya Harmonize, Harmonize anaenda kufanya show Gitega uwanjani, nikasema Harmonize unajiamini blaza, unaenda kufanya show uwanjani. Mimi mwenyewe nilishangaa kwa mara ya kwanza. Kwa ninavyoona watu wanasema Harmonize hakujaza show uwanjani, mimi nashangaa nini? Kwa sababu hem, nitajie msanii Afrika ambaye amewahi kujaza show uwanjani kama wanafika wanne. Kama wanafika wanne, uwanja wenye watu zaidi ya 40,000, nani? Cassper Nyovest aliwahi kujaza South Africa. We all know that. Cassper Nyovest si mwaka 2010 na ngapi alijaza South Africa? 2000 na Awilo Longomba aliwahi kujaza Lagos Stadium siku mbili mwaka 2000. Siku hizi mbili mwaka 2000 Lagos, Awilo Longomba wakati uko kwenye moto aliwahi kujaza. Huyo ni msanii wa pili. Msanii wa tatu Fally Ipupa amejaza uwanja wa hapo Kinshasa siku mbili, 2 days consecutive, Fally. Nafikiri mwingine ni Shatta Wale amejaza uwanja Ghana. Amejaza uwanja Ghana. Haya, nitajie wewe msanii gani wa Afrika ana uwezo wa kujaza uwanja kama leo tumshangae Harmonize. Ndio tuzungumze ukweli, tuzungumze kwenye uhalisia. Msanii gani ambaye leo tunaweza tukakaa tukamshangaa Harmonize, Harmonize hajajaza show uwanjani brother? Na clip zenyewe ambao mimi watu wananitumia wanapost, wanashoot kwenye majukwaa hivi. Bwana chini hatuoni. Then mimi nawaambia kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye hizi show tunazifahamu sana. Hizi show zina fitna sana. Kwa mfano sisi wakati tunazunguka kwenye matamasha haya ya Tanzania, siwezi kumention jina la tamasha, watu walikuwa wanaendesha sana fitna. Show inapoanza kwa mfano saa 12 au saa 1, watu hawajajaa, na watu wanakuja, watu wanarekodi zile clip wanabaki nazo. Nisikilize hiyo mbinu ambayo mimi naifahamu Afrika ndio mbinu inayotumika. Kabla ya msanii kuperform, inawezekana DJ ana perform, hyper na play ngoma zako na nini. Watu mashabiki ambao wanapenda hizo drama za mitandaoni wanashoot clip before ya watu kujaa, wanabaki nayo. Then baadaye wanakuja kutengeneza story kupitia hizo clip kwamba show yenyewe hakujaa. Ni mbinu. Ndio maana mimi sishangai Harmonize kutokujaza. Ule ni uwanja brother, uwanja. Leo hii tunazungumza kwa mfano Ulaya, ukienda Ulaya wasanii wawili si watatu wamejaza uwanja. Wizkid, Burna Boy pamoja na Fally ile ya Paris. Hao wamejaza London. Sasa tunashangaa mtu kujaza uwanja. Imagine show Harmonize kafanyia mji unaitwa Gitega. Gitega, kwa mfano leo Harmonize aseme anaenda kufanya show kwa mfano labda wapi? Kagera au Mara, Ruvuma huko, Songea, Lindi. Angalia tu hiyo kwanza, aina ya jamii iliyopo kule. Nini ambacho kinatokea? Kitu gani kinatokea? Uone nyomi la watu takalojaa. Yaani mimi huwezi kuniambia mimi hati Harmonize sio kafanya nini hajajaza show. Kwamba Harmonize hajajaza show kwa sababu hana mashabiki Burundi. Burundi. No way. Si unaelewa? So shida ni uwanja. Uwanja ni sehemu kubwa sana my brother. Unatakiwa kufanya promotion moja ya maana. Then wasanii kujaza uwanja, wasanii huwa wanasindikizwa na wasanii wengi sana. Kwa kwangu mimi siwezi kushangaa Harmonize kutokujaza show uwanjani. Inashangaa nini? Kwa sababu leo hii kuja Tanzania hakunaga msanii ameshawahi kujaza uwanja. Hakuna. Afrika Mashariki hakuna msanii kwamba kajaza show uwanjani, hayupo. Sasa sisi tunashangaa nini Harmonize kushindwa kujaza show uwanjani? Au ni chuki ndugu zangu? Yaani unajua kuna mtu mwingine mnatengeneza hizi stories zionekane tu chuki, vitu gani? Nonsense brother. Yaani wewe huwezi leo kukaa ukaongea kwenye paa Harmonize hajajaza unafurahia. Uwanjani brother. Haya, nitafutie msanii wako na muamini mpeleke uwanjani. Hapo hapo Gitega hapo Burundi.
Hapo hapo kwenye hiyo sehemu, uwanja ule ule, tafuta msanii unayemwamini mpeleke pale. Brother, sio easy unavyofikiri. Tafuta msanii wa bongo unamwamini kwamba huyu namwamini Harmonize hajajaza, namwamini msanii wangu 1 2 3, mpeleke kwenye huo uwanja, mpeleke. So usichukulie easy mzee kujaza uwanja. Uwanja ni sehemu moja ngumu sana kufanyia show. Ndio maana wasanii wengi huwa wanakataa kufanya show viwanjani kwa sababu mwisho wa siku usipojaza ndio maneno kama haya. Leo usipojaza show tu maneno kama haya. So kwangu mimi naona watu ambao wanamkejeli Harmonize kutokujaza show uwanjani wanampa nguvu, kwa sababu watamfanya Harmonize next time akafanya show kubwa zaidi, na vitu kama vitu ambavyo unasemwa huwa vinauma na vinakufanya ujitahidi. So kwangu mimi sioni shida yani Harmonize kwenda kufanya show maeneo hayo watu wanalalamika hazijajaa kwa sababu ni uwanjani. Mimi sidhani kama kuna tatizo, kwa sababu kwanza ni uwanja.